Yes, hakuna mtu aliyezaliwa anajua. Kila mtu alianza kujifunza kidogo kidogo mpaka mwisho wa siku akawa pro. Kwa hiyo kuna wewe hapo ambaye unahitaji kuwa mpiga picha au videographer na huelewi kamera gani ni nzuri. Leo sio rahisi nikakwambia features, labda hakikisha inakuwa ina features hii na hii na hii. Sasa hiyo ni internal side, inakuwa ni ngumu sana kutambua. Nitakutajia features za nje kwenye upande wa Canon. Kwenye upande wa Canon features za nje ambazo unaziona, ukiziona basi unajua kamera gani ambayo wewe unakuwa unahitaji. Hizi kamera zimegawanyika katika makundi matatu kwenye upande wa Canon. Kuna zile kamera ambazo zina 3 digits, mfano kuna 700D, maanake zile zina digiti tatu, kwa maana ya kwamba kuna 700 pale afu D. Lakini pia kamera namba 2 kuna zenye digiti mbili. Hii yenye digiti tatu ni kwa ajili ya beginners, kwa ajili ya beginners. Afu yenye digiti mbili ni kwa ajili ya wale watu ambao ni wa middle, ni wakati. Inakupa kitu kizuri tofauti na hii yenye digiti tatu. Mfano 60D, 70D, hizo zote ni kamera ambazo ni za level ya kati. Lakini pia ambayo wanaitumia mapro, kwa maana ya kwamba sasa umevuka sasa kwenye ubigina, kwenye middle, umekuja hapa juu, inakuwa ina digiti moja. Mfano 5D Mark II, 5D Mark 3, 5D Mark 4, hizo zote na zote bei zake zinaenda zinatofautiana. Bei utakayoipata kwenye upande wa 700D sio sawa utakayoipata kwenye 70D au 60D, lakini pia utakayoipata bei ya 60D sio sawa na ile ambayo kamera utaipata yenye digiti moja, mfano 5D Mark 3, Mark 2, Mark 4. Kwa hizo zote utofauti wake upo hivyo. Kwa kama unahitaji kuwa mpiga picha au video creator, make sure unazingatia hayo. Nikikutajia features za ndani zitakuchanganya kwa sababu nitakwambia bonyeza hapa, sijui unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hivyo vitu utaendelea ku upgrade kidogo kidogo. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share kwa watu wa karibu.